Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maafisa wa usalama wa Marekani waendelea na uchunguzi katika ofisi moja ya posta Florida kufuatia mabomu yaliyotumwa kwa viongozi. Na wapinzani DRC waandamana kupinga matumizi ya kompyuta katika uchaguzi mkuu Disemba. Ni Jumaa tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2018. Karibu tena katika Duniani Leo, matangazo yetu ya dakika 30 kila siku. Jina langu ni Mary Mgawe, na hapo baadaye tutakuwa na habari za michezo, na namuona Idi Ligongo yuko katika chumba chetu cha habari akiendelea kupekua pekua habari za viwanjani ambazo atatuletea muda mfupi ujao. Ama vipi Ligongo, unasemaje? Uko tayari?
Niko tayari na mambo leo yako mengi kwelikweli. Rais wa shirikisho la FIFA yuko nchini Rwanda hivi sasa. Hali kadhalika tutaangalia kile ambacho kitatokea kwenye El Clasico siku ya Jumapili.
Haya basi Ligongo, tutaungana na wewe tena hapo baadaye. Sasa hivi moja kwa moja tuanze na taarifa inayoeleza kuwa maafisa wa usalama na upelelezi wa Marekani wamekuwa wakifanya uchunguzi katika ofisi moja ya posta karibu na mji wa Miami, jimbo la Florida, kuanzia Alhamisi usiku katika juhudi za kumtafuta aliyetuma mabomu 10 yaliyotengenezwa kienyeji kwa maafisa wakuu wa chama cha Democratic ambao ni wakosoaji wakubwa wa Rais Donald Trump. Wapelelezi wanaamini vifurushi na bahasha zote zilizopatikana kabla ya kuwasili kwenye anwani zilizotumwa zilipitia posta na huenda zilitoka mahala pamoja, na inawezekana pia ikawa ni Florida. Abdu Shakur Abud ana maelezo zaidi.
Vyombo vya habari vya Marekani vinaripoti kwamba huenda maafisa upelelezi wa serikali kuu wanakaribia kumfikia mtu au watu waliotuma mabomu hayo 10 kuanzia siku ya Jumatatu wiki hii. Maafisa wa usalama wanasema bahasha na vifurushi vilikuwa na jina la mbunge wa Florida Mdemokrat Wasserman Schultz kama ndiye aliyetuma kwa maafisa wenzake. Matukio hayo yamezusha wimbi la lawama kutoka wakosoaji wa Rais Trump wanaosema matamshi yake ya mara kwa mara ya kutumia maneno ya uchochezi dhidi ya wale wanaonekana ni maadui miongoni mwao wa Democrats na vyombo vya habari ndio imesababisha mashambulizi haya yenye malengo ya kisiasa. Hata hivyo, hapo jana makamu rais wa zamani Joe Biden ametoa wito kwa viongozi kurudisha tena umoja wa Marekani na utulivu.
And I've never, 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 ever looked at a political opponent as an enemy.
Na sijapata kumchukulia mpinzani wangu wa kisiasa kuwa adui wangu.
An opponent in the contest of ideas, not an enemy.
Ni mpinzani katika mashindano ya mawazo na si adui. Vyombo vya habari si adui wa wananchi. Wahamiaji si wanyama. Inatubidi kuanza kurudisha umoja wa taifa hili kwa mara nyingine tena.
Biden na mcheza filamu mashuhuri Robert De Niro ni watu wa mwisho kulengwa na bahasha hizo zilizopelekewa viongozi wa upinzani, ikiwa ni pamoja na marais wa zamani Barack Obama na Bill Clinton. Rais Trump na maafisa wa ikulu waliendelea hapo jana kuvilaumu vyombo vya habari kwa kuripoti habari za uongo au zisizo sahihi. Msemaji wa ikulu Sarah Sanders Huckabee amemtetea rais akisema yeye si wa kulaumiwa.
The president is certainly not responsible for sending suspicious.
Rais bila shaka hahusiki na kupeleka vifurushi vinavyotuhumiwa kuwa na mabomu kwa mtu mwingine. Wazo kwamba hii inatokana na rais ni upuuzi mtupu.
Meya wa mji wa New York Bill de Blasio akizungumza jana baada ya kugunduliwa kwa bahasha ofisini mwa De Niro alisema hawatakubali kamwe kutishiwa na mtu yoyote.
This is clearly an effort to terrorize people politically, to choose people for political purposes and attack them because of their beliefs.
Hii ni wazi kabisa juhudi za kuwatishia watu kwa misingi ya kisiasa, kuwachagua watu kwa malengo ya kisiasa na kuwashambulia kwa sababu ya kile wanachokiamini.
That is the kind of thing we have seen before in this city, and we reject it, and we will not be intimidated by it.
Haya ni mambo ambayo tumeyashuhudia katika jiji letu kabla ya leo na tunayapinga vikali na hatutatishwa na mtu yoyote.
Matukio haya yote yanatokea chini ya wiki mbili kabla ya uchaguzi wa katikati ya mhula ambao kwa mara ya kwanza katika historia ya Marekani umekuwa na ushindani mkubwa na fedha nyingi kutumiwa kuliko uchaguzi wowote ule. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Haya basi, na Duniani Leo itaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu taarifa hizi za uchunguzi. Tuelekee huko DRC ambapo mwandishi wetu Austere Malivika anasema kwamba muungano wa vyama vya upinzani Rassemblement vimeandamana katika mji wa Goma kuelekea makao makuu ya tume huru ya uchaguzi CENI, kuomba viongozi wa tume hiyo wasitumie kompyuta katika uchaguzi wa Disemba 23. Hatua ya kutumia kompyuta katika upigaji kura imekuwa moja ya masuala yenye ubishani mkubwa katika uchaguzi. Wapinzani wamechoma kompyuta moja mbele ya viongozi kuonesha kwamba hawataki uchaguzi wa kutumia kifaa hicho kwa sababu raia wengi watashindwa kushiriki kutokana na kutofahamu teknolojia hiyo. Jean Baptiste Kasweka, mmoja wa viongozi wa upinzani, anafafanua madai yao.
Tunaandamana kuonesha ulimwengu wote ya kwamba hatutaki uchaguzi wa kuharibika, hatutaki uchaguzi wa kipande. Tunakataa mashine vote. Tunataka tarehe 23 mwezi wa 12 wa mwaka huu CENI ilete uchaguzi ambao utajibu mahitaji ya Wakongomani kuleta mabadiliko ya uongozi katika nchi yetu.
Na nchini Kenya, uzinduzi wa safari ya ndege uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu kubwa sasa umewadia. Ndege ya shirika la Kenya KQ kutoka Nairobi hadi Marekani inatarajiwa kuanza rasmi Jumapili hii. Hata hivyo, kumekuwa na malalamishi kutoka kwa wafanyakazi ambao wanataka mkataba mpya. Kujua mengi zaidi, tuungane hapa na Uba Abdi.
Ikiwa imesalia siku moja kabla ya shirika la ndege la Kenya Airways KQ kuanza safari ya moja kwa moja hadi Marekani baada ya kupata idhini rasmi, wahudumu kupitia chama chao wametishia mgomo baada ya shirika hilo kushindwa kukubaliana nao mshahara maalum na kuimarisha mazingira ya kufanyia kazi kwa wahudumu wa ziara za masafa marefu. Wafanyikazi wa shirika hilo kupitia katibu mkuu wa muungano wao wa Kenya Aviation Workers Moses Ndiema anasema wanataka kukamilishwa kwa mkataba wa makubaliano ya mishahara na marupurupu ambao umekuwa ukijadiliwa kwa muda mrefu.
Sehemu ya wanachama wetu na haswa wale cabin crew ama air hostess hawaruhusiwi kufanyia ndege ambayo inazidisha masaa 15. Na ndege ya kwenda New York itapitisha masaa 15.
Serikali ya Kenya imeeleza kuwa kuzinduliwa kwa safari hizi ni ishara ya kukuza biashara baina ya Kenya na Marekani, lakini juhudi hizo huenda zikakumbwa na doa iwapo lalama za wafanyikazi wa ndege ya Boeing 787 hazitatafutiwa suluhu.
Wanashawishi pande zote wakubaliane, kuwe na mazungumzo, kwa sababu haja ya serikali ni kuwezesha safari hiyo ifanyike kwa interest ya Wakenya wote, Kenya Airways na Wakenya wote.
Wafanyikazi wa KQ wanaeleza kuwa hawajapokea mkataba mpya licha ya kuwepo juhudi thabiti za kufanikisha safari hiyo. Lakini je, muungano huu umekuwa wapi muda huu wote na kisha sasa kuanza kutoa lalama hizi?
Makosa yao ya kuchelewa kuanzisha mazungumzo kwa wakati unaofaa, wakataka kutupaka tope, kwenda kwenye wakuu wa serikali kwamba wanafanya kazi, wameitisha mgomo, wanataka kuhujumu safari hii. Lakini mimi nafurahia kwamba serikali wamesema na nukuu ule waziri wa transport alisema, let reason prevail, and that is what we are saying. Reason can only prevail through negotiation.
Hata hivyo, katika taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na mkurugenzi mkuu mtendaji wa shirika la KQ Sebastian Coe, amesema hatua iliyochukuliwa na wafanyikazi hao inanuia kuhujumu safari hizo pamoja na mazungumzo ambayo yamekuwa mezani na kuahidi kuwa safari ya moja kwa moja hadi Marekani itafanikishwa kama ilivyopangwa siku ya Jumapili. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Na taarifa za hivi punde zinasema kwamba mahakama ya kazi mjini Nairobi leo imeagiza mgomo uliopangwa kufanywa na wafanyakazi wa shirika la Kenya Airways usitishwe mara moja hadi kesi hiyo itakapowakilishwa na shirika hilo na itakaposikilizwa. Mgomo ungeathiri safari ya uzinduzi wa ndege ya Boeing 787 kutoka Nairobi kwenda New York Jumapili. Tuungane hapa na Kenneth Bwire kutusomea habari zaidi za dunia kwa ufupi.
Japan na China zimesaini mikataba ya kibiashara ya dola bilioni 2.6 na kuimarisha uhusiano wao wa kidiplomasia wakati wa ziara isiyo ya kawaida ya Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe mjini Beijing. Mikataba imesainiwa wakati nchi hizo mbili zinakumbana na changamoto za kibiashara kutoka kwa Rais wa Marekani Donald Trump. Uhusiano kati ya nchi hizo mbili zenye uchumi mkubwa barani Asia umeimarika katika miaka ya hivi karibuni baada ya kuharibika kwa kiasi kikubwa mwaka 2012 wakati Tokyo ilitaifisha visiwa vilivyokuwa vikidaiwa na Beijing. Rais wa Marekani Donald Trump ameiwekea China ushuru mkubwa kwa bidhaa zake zinazoingia Marekani na vilevile kulenga bidhaa kutoka Japan katika jitihada zake za kukabiliana na pungufu la biashara za Marekani. Msafara wa wahamiaji kutoka Amerika ya Kati unaendelea na safari kupitia Mexico wakiwa na matumaini ya kuingia Marekani. Wahamiaji hao kwa sasa wanapumzika katika mji wa Pijijiapan nchini Mexico katika jimbo la mashariki la Chiapas, huku Pentagon ikitarajia kutuma wanajeshi 800 kushika doria kwenye mpaka wa Marekani na Mexico. Rais Donald Trump amesema kwamba wanajeshi watatumwa mpakani kusaidia kukabiliana na hali ya dharura ya kitaifa na kutaka msafara huo wa wahamiaji kurejea wanakotoka. Wanajeshi wanaotumwa watasaidia walinzi wa kitaifa 2000 ambao tayari wanashika doria kwenye mpaka wa Marekani na Mexico. Kikosi maalum kimesaidia maafisa wa sheria kote duniani kuwaokoa zaidi ya watoto 244 kutoka kwa dhuluma za ngono na kuwafungulia mashtaka wahusika 100 tangu mwaka 2014. Shirika la sheria barani Uropa, Europol, limetoa ripoti yake ambayo pia inaeleza kwamba wahalifu 94 wameshtakiwa katika nchi 28 tangu kikosi maalum cha kukabiliana na uovu huo kilipoundwa miaka 4 iliyopita. Na maelfu ya watu wanashiriki zoezi la kuchimba dhahabu nchini Malawi miezi 4 tu baada ya shughuli hiyo kuruhusiwa, wakiwa na matumaini ya kubadilisha maisha yao kiuchumi. Wafanyabiashara kutoka nchi jirani wamekuwa wakilipa kiasi cha dola 34 kwa gramu moja ya dhahabu. Idadi kubwa ya wanaochimba dhahabu ni wanawake wanaosema shughuli yenyewe ni ngumu katika mazingira ya joto kali.
Naam, na mazungumzo ya amani ya Burundi yanafanyika Arusha, Tanzania bila kuwepo kwa wawakilishi wa serikali ya nchi hiyo na kufanya mazungumzo hayo kuwa baina ya makundi ya wapinzani watupu. Msimamizi wa mazungumzo hayo, Rais mstaafu wa Tanzania Benjamin Mkapa, alisema wakati akifungua mazungumzo hayo Alhamisi kwamba anaendelea na juhudi za kuishawishi serikali ya Rais Pierre Nkurunziza kushiriki katika mazungumzo, lakini hadi leo serikali ya Burundi haijaitikia wito huo. Lakini hata wakati mazungumzo yanaendelea, baadhi ya wapinzani wanadhani juhudi hizo za mapatano ya Burundi hayaungwi mkono vizuri na viongozi wa juu wa nchi za Afrika ya Mashariki. Leonard Nyangoma, mwenyekiti wa CNDD, moja ya vyama vinavyohudhuria mkutano huo, anasema msimamizi Benjamin Mkapa amewachwa peke yake tangu ateuliwe kushika nafasi hiyo na Rais wa Uganda Yoweri Museveni ambaye ndiye mwenyekiti wa mapatano ya Burundi.
Mshauri msuluhishi kweli hana kwa upande wake, hana mtu wa kumsaidia. Wale marais wa nchi za Asia hawamsaidie vya kutosha. Sasa wakiacha kumsaidia, wasiwezi kumsaidia, nafikiri hawezi naye kuendelea. Nafikiri tuko kunjia ya kama naona ya kukwama kweli.
Naam, na kama nilivyokuarifu hapo awali, msikilizaji, tunaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu taarifa za kiuchunguzi kuhusiana na mabomu yaliyotumwa kwa baadhi ya viongozi wa Marekani. Vilevile safari ya ndege ya KQ kutoka Kenya hadi hapa New York. Hii ni Duniani Leo kutoka Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com.
Maafisa wa usalama wa Marekani waendelea na uchunguzi katika ofisi moja ya posta Florida kufuatia mabomu yaliyotumwa kwa viongozi. Na wapinzani DRC waandamana kupinga matumizi ya kompyuta katika uchaguzi mkuu Disemba. Bado uko na mimi Mary Mgawe na unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Hivi sasa tutupie jicho taarifa kuhusu wajasiriamali wa teknolojia nchini Somalia wanafanya mkutano wa kwanza mjini Mogadishu unaohudhuriwa na mamia ya wadau kujadili biashara na ubunifu katika mji unaojulikana zaidi kwa migogoro na machafuko. Wakati huo wa siku tatu ulioanza mwanzoni mwa wiki ulibuniwa na kundi la vijana wa Kisomali kuonyesha kazi za makampuni kadhaa ya mjini humo. Somalia iliingia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1991 na tangu hapo imejikuta katika mawimbi kadhaa ya migogoro inayohusu wanamgambo wa kikabila, majeshi kutoka nje na miaka karibuni kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Wakati mfululizo wa serikali zinazoungwa mkono kimataifa zimeshindwa kuzuia rushwa na kuleta amani ya kudumu Somalia, wajasiriamali wa Kisomali wameendelea na juhudi za shughuli za kiuchumi licha ya kutokuwepo kwa serikali zinazofanya kazi vizuri. Hofu ya Al-Shabaab imefanya mkutano huu kufanyika katika eneo lenye ulinzi mkali linalojulikana kama Green Zone, ambalo lina ofisi za Umoja wa Mataifa ndani yake, balozi za nje na jeshi la Umoja wa Mataifa.
Waa shirkii ugu horreeya noociisa Soomaaliya ka dhaca. Shirkan wuxuu la mid yahay shirarka adduunka ka dhaco teknolojiyadda.
Hii ni mara ya kwanza kwa Somalia kuandaa mkutano mkubwa wa teknolojia. Ni sawa na mikutano mingine mikubwa ya teknolojia duniani. Mkutano huu umekutanisha wafanyabiashara, wanafunzi, wanateknolojia, serikali na watu wengine, ambapo wanabadilishana mawazo kuhusu teknolojia na maendeleo ya uchumi.
Na huko Tanzania imeshauriwa kupitia upya na kuweka wazi kuhusu makubaliano ya ulipaji kodi mara mbili baina yake na mataifa yanayowekeza nchini humo, kwani licha ya mikataba hiyo kuwa na dosari, lakini pia kwa sehemu kubwa inaonya nchi hiyo. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anaitazama taarifa kuhusu namna Tanzania inavyoingia makubaliano hayo ambayo imetolewa na shirika lisilo la kiserikali la Policy Forum.
Lengo kuu la makubaliano haya ya kikodi, yani Double Taxation Agreement, ni kupunguza mzigo wa kodi kwa makampuni yanayowekeza katika nchi zenye makubaliano ya aina hii kwa kutotozwa kodi mara mbili. Hii inakwenda sambamba na kuhakikisha nchi zinazopokea mitaji zinanufaika na uwekezaji unaofanyika. Katika mahojiano maalum na Sauti ya Amerika, meneja wa uchambuzi wa sera na bajeti kutoka taasisi ya Policy Forum jijini hapa ameeleza kuwa lengo la utafiti wao ni kutazama tija ya mikataba ya namna hiyo kwa Tanzania.
Ukiangalia mikataba hii ambayo tayari Tanzania imeingia na hizi nchi nyingine, kwa kiasi kikubwa ile mikataba inatubana sisi, na inatubana kwa maana ya kwamba kwanza ile mikataba ina nguvu kuliko sheria zetu za ndani. Kwa hiyo kwa kile ambacho kimeingiwa na serikali pamoja na hizi nchi nyingine, haiwezekani sasa hivi tukatumia sheria yetu ya ndani tukapeleka madai mahakamani kwamba tumeonewa au eneo fulani lina tatizo. Kwa mwisho wa siku sisi tunaangalia, kinachoangaliwa ni kile ambacho kimewekwa, kinaonekana kwenye ule mkataba.
Hadi sasa Tanzania ina makubaliano ya aina hii na nchi 9. Hata hivyo, endapo makubaliano haya hayataingiwa kwa uangalifu, yanaweza kusababisha upotevu mkubwa wa mapato. Hivyo rai imetolewa kwa serikali ya Tanzania kupitia upya makubaliano hayo ili kuziba mianya ya utoroshwaji wa fedha.
Kile anachokipata au amenunua, kwamba fedha anazirudisha kule anakotokea. Kwamba kama ni mtambo ameununua labda kwa shilingi milioni 800, lakini labda unakuta bei ya mtambo labda ni milioni 300 au milioni 400. Kwa hiyo mwisho wa siku anapokuja kupiga gharama zake, atakwambia kuna mtambo fulani nimenunua, au kuna watu fulani hivi wataalamu wa IT niliwaleta kutoka nchi fulani. Kwa hiyo fedha hizi hapa nimezitumia ni gharama zangu za uendeshaji. Sasa kule ambako anasema kwamba ule utaalamu umetoka, mara nyingi unakuta ni zile tunasema tax haven, kwamba ni sehemu ambazo unakuta either hawatozi kodi kabisa au wanatoza kwa kiasi kidogo sana.
Nimezungumza na Jerome Ngaridada ambaye ni mhadhiri na mtaalamu wa masuala ya kodi. Anaeleza maeneo nyeti ya kuzingatia kama taifa kabla ya kuingia makubaliano ya namna hii ili kulinda maslahi mapana ya nchi.
Ni nani anastahili sawa kupata zile benefit kwa maana ya taxpayer za yale makubaliano ya kimkataba kati ya zile nchi mbili. Alafu ya tatu, mgawanyo wa ile pato la kodi kati ya nchi hizo mbili zilizoingia mikataba. Na wakati huo unazingatia mgawanyo, kitu cha kuzingatia zaidi ni kwamba kama nchi ambayo ni chanzo cha mapato kinatakiwa kitunze haki yake kwa kiasi kikubwa.
Kwa mujibu wa taarifa hiyo, hivi sasa Tanzania ipo katika mazungumzo ya kuingia makubaliano ya namna hii na nchi 7 zikiwemo za China na Uingereza, huku ikitaka kuwapo kwa uwazi na utolewaji wa taarifa kwa umma kuhusu makubaliano hayo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani Idi Uwesu kwa taarifa hiyo. Na polisi wa Italia wanawashikilia watuhumiwa watatu, wote wahamiaji kutoka Afrika, katika mauaji ya msichana mmoja aliyepewa madawa, kubakwa na kuachwa katika jengo lisilotumika mjini Rome. Maafisa walisema Alhamisi kuwa watuhumiwa hao wawili, raia wa Senegal na Mnigeria mmoja, wanashikiliwa kwa tuhuma za mauaji, ubakaji wa kigenge na matumizi ya madawa ya kulevya katika kifo cha msichana wa miaka 16 wiki iliyopita. Kesi hiyo imesababisha hasira kuhusu kutekelezwa na kuharibika kwa sehemu kadhaa za mji wa Rome, sehemu ambazo zinavutia magenge ya uhalifu na madawa ya kulevya. Imechochea pia mjadala kuhusu uhamiaji. Waziri wa mambo ya ndani mwenye sera kali Matteo Salvini amesema mtuhumiwa wa nne naye atakamatwa haraka.
Sono felice perché.
Nimefurahi kuwa waovu hawa watatu waliombaka huyu msichana wamekamatwa na wanne atakamatwa karibuni.
Haya basi, ni Jumaa na Idi Ligongo yuko tayari kabisa kutuletea yaliyojiri viwanjani kote ulimwenguni. Idi, tuambie kinachoendelea.
Mary Mgawe, kuna mambo mengi tu yanaendelea mwishoni mwa juma hasa katika michezo, lakini kubwa ni kwamba rais wa shirikisho la soka duniani Gianni Infantino amewasili mjini Kigali nchini Rwanda kwa ajili ya kikao ambacho kina ajenda za kuanzisha michuano mingine mipya licha ya kuwepo kwa upinzani mkali. Infantino ana nia ya kuanzisha kombe la dunia la vilabu ambalo litakuwa na mfumo wa kombe la dunia na mashindano mengine ya kimataifa. Katika kikao cha baraza la utendaji la FIFA, wajumbe 37 watapiga kura mapendekezo hayo ambayo ni moja ya ajenda za mkutano kama wataipatia FIFA mamlaka ya kuanzisha mashindano hayo. Upinzani mkali umeshajitokeza kutoka kwa wadau mbalimbali wakisema kalenda ya sasa bado ni ngumu kutekelezwa na hakuna haja ya kuwepo mashindano yatakayofanya hali kuwa ngumu zaidi katika kalenda ya soka duniani. Lakini kabla ya kutua mjini Kigali, Infantino amesema miundombinu kuelekea kombe la dunia la mwaka 2022 inakwenda vyema na anaamini michuano hiyo itakuwa mizuri zaidi. Infantino alitembelea nchi ya Qatar wiki hii kushuhudia kinachoendelea. Udogo wa taifa la Qatar, joto kali na kukosekana kwa viwanja vilivyo tayari ni masuala yaliyozua mashaka ya uamuzi wa FIFA kupeleka michuano ya kombe la dunia katika nchi hiyo ya Qatar. Licha ya hayo, taifa hilo ambalo lipo katikati ya jangwa limeendelea kujenga viwanja vikubwa vya kisasa. Viwanja vipya 7 vitakamilika ifikapo mwaka 2020. Vilevile Qatar imewekeza katika miundombinu mbalimbali ikiwemo treni za mijini zinazotarajiwa kufunguliwa mwishoni mwa mwaka huu wa 2018. Tukiendelea kuangalia habari nyingine za michezo, ambapo sasa tunaelekea katika michuano ya tennis kwa wanawake WTA. Matumaini ya mchezaji wa tennis kutoka nchini Japan Naomi Osaka kuweka historia nyingine yalizimika baada ya kukatiza mchezo wake dhidi ya Kiki Bertens kutoka Uholanzi kwa sababu ya kuumia. Kabla ya michuano hii ya WTA inayoendelea hivi sasa, Osaka aliweka historia mwaka huu kuchukua ubingwa wa wanawake wa michuano ya US Open kutoka kwa nguli Serena Williams.
Katika mchezo wa leo alikatisha mchezo katika seti ya pili ambapo alipoteza seti ya kwanza kwa 6-4 iliyochukua dakika 47. Kutokana na matokeo hayo, Bertens anasonga mbele katika nusu fainali itakayopigwa hapo kesho. Kabla ya mashindano, kwa mujibu wa wachambuzi wa tenis, kila mchezaji alikuwa na nafasi ya kufika fainali ya WTA za mwaka huu zinazofanyika Singapore. Argentina ni wenyeji wa michuano ya soka ya timu za taifa inayoshirikisha wachezaji wenye miili midogo. Michuano hiyo inashirikisha timu kutoka nchi za Marekani, Canada, Bolivia na Morocco, ambapo wachezaji wote wanawakilisha mataifa yao ya asili. Lengo kuu la michuano hiyo ni kuongeza uelewa wa watu waliozaliwa na miili midogo na kuondoa unyanyapaa dhidi yao. Mshindi atakuwa bingwa wa michuano hiyo ambayo inatarajiwa kupata umaarufu duniani na pengine basi inaweza kuwa ni kombe rasmi la dunia kwa watu wenye miili midogo. Basi Mary, ni hayo tu baadhi ambayo ya yale ambayo tunaona kwamba yanaendelea katika michezo, lakini ligi mbalimbali zinaendelea hapo kesho mwishoni mwa juma mara baada ya klabu bingwa barani Ulaya kupigwa wiki hii.
Idi, nasikia kuna ile mechi ya El Clasico, maandalizi yanaendeleaje?
El Clasico kwa kweli hivi sasa watu wengi wanaizungumzia, lakini kubwa zaidi ni kwamba El Clasico ya kwanza inatarajiwa kupigwa bila ya nyota Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi. Cristiano Ronaldo aliondoka timu yake ya Real Madrid kwenda timu ya Juventus ya Italia, huku Messi hivi sasa akiwa ameumia. Kwa maana hiyo tunaweza tukasema kwamba mechi hii inapigwa mara ya kwanza kabisa kwa zaidi ya miaka 10 ambapo wachezaji hao wamekuwa wakitawala. Lakini watu wanasema kwamba El Clasico ilikuwa ni El Clasico kabla ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo, na El Clasico itaendelea kuwa El Clasico. Kwa hiyo hapo Jumapili tunaamini kabisa tuone mtanange utakuwaje bila kuwaona nyota hao ambao kwa kweli katika kipindi cha zaidi ya miaka 10 wametawala katika soka ulimwenguni. Imekuwa ni Cristiano Ronaldo na Lionel Messi.
Na wewe Idi, najua ni mwanamichezo, sasa Jumapili unaangalia upande gani?
Jumapili mimi naangalia mchezo ambao natarajia kuona mzuri na nione pengine, je, kweli Cristiano Ronaldo na Lionel Messi wao ndio kila kitu katika ulimwengu wa soka hivi sasa, ama hata wale ambao wamesalia bado wanaweza kuleta burudani kabisa. Lakini kusema kweli kuna hali fulani haitokuwa vilivyo, maana unatamani kuona Ronaldo akifunga Messi atakuwa vipi, ama Messi akifunga Ronaldo atakuwa vipi.
Haya basi.
Kwa hiyo ndio mambo hayo.
Tungoje Jumapili, tungoje Jumapili. Idi Ligongo, tutaungana nawe tena wiki ijayo hapa studioni. Mimi ni Mary Mgawe, tuonane tena wiki ijayo. Shukran sana.